Habari na karibu kwenye chaneli yangu. Leo naenda kupika makange ya samaki na nimetumia samaki aina ya sato. Kwenye kupika makange kuna viungo ambavyo muhimu hutakiwi kuvikosa, navyo ni karoti, hoho, nyanya na kitunguu. Pia utahitaji limao na pilipili. Na mboga mboga hizi zinatakiwa zikatwe kwa urefu kama hivyo. Utakata karoti kwa urefu, kitunguu pia pamoja na hoho. Baada ya kuvikata utasaga pia nyanya. Pia nitatumia tangawizi iliyochanganya na kitunguu swaumu, mchuzi mix, binzari ya mchuzi pamoja na pilipili manga. Nitatumia limao, chumvi, tangawizi na kitunguu swaumu pamoja na ukwaju. Nitachukua ukwaju kidogo, nitaweka kwenye bakuli, nitakamlia limao kiasi, nitaweka chumvi, pia nitaweka kitunguu swaumu na nitakoroga. Hii inatengeneza kwa ajili ya kwenda kumpaka samaki kabla ya kumkaanga ili alete ladha na harufu nzuri. Nitamchana samaki kwa juu ili kusudi nikimpaka viungo viingie mpaka ndani. Kwa hiyo nitampaka. Pia kama una soya sauce unaweza ukatumia, lakini kama hauna unatumia ukwaju kama mimi. Kwa hiyo utampaka vizuri samaki wako pande zote hadi ndani huku ulipotoa utumbo, huku kwenye mashavu yake, ili viungo vyote viingie, na utaacha kwa dakika 10 ili viungo viingie. Hapa baada ya dakika 10 na samaki wetu kama huyu hapo, na nilimpunguzia maana tangawizi sikuitwanga vizuri, kwa hiyo nilimpunguzia ule uchafu chafu ili baadaye nikimkaanga asiweze kung'ang'ania. Utaweka mafuta kwenye pan na akishachemka kama hivyo, utamweka sasa samaki ili akaangike, na utamkaanga pande zote mpaka atapokuwa wa rangi ya goldi. Kama hivyo utaangalia kama mimi wa kwangu tayari nilimgeuza. Na utamkanga awe mkavu au mlaini, ni jinsi vile wewe utakavyopendelea samaki wako aweje. Kwa hiyo nitaangalia na upande wa pili tayari nitamtoa. Samaki wa makange anatakiwa kaangwe kabla ya kuanza kumuunga. Kwenye sufuria nitaweka mafuta kidogo tu, nitaweka vitunguu vile nilivyokata kwa urefu. Na vitunguu vya makange hautakiwi ukaange mpaka viwe vya goldi. Kwa hiyo utakaanga mpaka pale vitakavyolainika kidogo kwenye mafuta. Hapa nitaweka kitunguu swaumu na nitakoroga. Unaweza kuweka nyanya ukaanza kitunguu swaumu, au unaweza kuweka kitunguu swaumu ukaja nyanya. Kwa hiyo nitaweka na nyanya, nitachanganya. Nikishamaliza kuchanganya hapa nitaiacha nyanya kama kwa dakika 2 ili iive, itoe ile harufu kabisa ya ubichi. Na baada ya hapo nitaweka pilipili manga, binzari ya mchuzi pamoja na mchuzi mixi, nitavichanganya. Na kwenye comment nimeandika nini maana ya makange, na kama unajua zaidi unaweza ukacomment ili na mimi nielewe. Na baada ya kuvichanganya sasa nitaanza kuweka mboga mboga, nitaweka karoti, nitachanganya. Kwa hiyo kwenye makange karoti ni muhimu pia, maana huwa inaleta ladha fulani nzuri kwenye makange. Nitaweka hoho pamoja na pilipili. Pilipili sikuikata maana wengine hawatumii, na nikaweka na limao kidogo, nitakoroga, alafu nitaweka maji kidogo kwa sababu hapa kama ulikuwa umekauka sana, kwa hiyo nitaweka kidogo ili nipate rojo, na nitafunikia na nitaacha kwa dakika 1 tu, maana mboga mboga za makange hazitakiwi ziive. Nitaweka na chumvi. Hapa niliongeza maji kidogo sana. Kwa hiyo hapa sasa mboga zetu zipo tayari. Nitamweka samaki, nisogeza pembeni ili kusudi hizi mboga mboga nije niweke juu ya samaki ili samaki ashike viungo au ashike mboga mboga hizo. Kwa hiyo nitamweka kwa juu, alafu pia nitamfunikia na nitafunika tena kwa dakika 1 tu, maana sitaki mboga mboga ziive sana. Na baada ya dakika 1 makange yetu ya samaki yapo tayari, yameiva kabisa. Na makange unaweza ukala kwa ugali, wali, ndizi za kukaanga au za kuchoma, ni vile wewe utakavyopendelea. Usisahau kulike na kukomenti. Kwa heri.